Maswali yangu yatakuwa ni matatu tu. Nyie wananchi mtaamua tupate vituo vya afya au tupate wasanii.
Vituo vya afya.
Naomba nirudie tena, wananchi wa Mwakibete mniambie, tupate kituo cha afya au tupate wasanii? Kituo cha afya sio? Tulieni. Tujengewe madaraja au tupate wasanii?
Tujengewe madaraja.
Hebu tutulie tena, tujengewe shule au tupate wasanii?
Tujengewe shule.
Mwambie jirani achana na usanii. Ndugu zangu wana Mbeya, mimi niwaombe sana, yawezekana mkaniona hivi, lakini niwaombe, maisha ya mwanadamu yanahitaji mikakati. Maisha ya mwanadamu yoyote yule yanahitaji maendeleo. Hatuwezi kuishi kwa propaganda za kisiasa, ya lazima tuishi kufuata misingi ambayo siasa yetu inagusa maisha ya watu. Ndugu zangu, Mbeya mjini limekuwa ni jimbo kama kisiwa miaka 10 mfululizo. Ndugu zangu, niombe wale kina mama, kina baba, vijana wasiojiweza. Dr. Tulia aligawa bima 3,000 pale Tugimbe. Wangapi walishuhudia? Punga mkono ili waandishi wa habari waone. Punga mkono ndugu zangu. Bima 3,000 ziligawiwa bure, lakini amezungumza sana mheshimiwa diwani, akina mama zaidi ya 100 walipewa fedha 100,000 100,000, jumla milioni 100 waendeleze maisha yao na watoto wao. Huko nyuma hata sindano za viatu hatujaipewa ndugu zangu. Mkitangaza matatizo, alikuwa na jibu moja yule muhuni, anasema komaeni makamanda, komaeni. Niwapongeze wana Mbeya, mmeamua kumkomaza yeye mwenyewe. Hatuwezi tukaamua kuleta siasa kwenye maisha ya watu ndugu zangu. Ndugu zangu akina mama, saizi lile jengo la pale Meta, mimi naongea mambo kwa ujumla. Jengo la Meta kina mama 400 wanajifungua kwa wakati huu mmoja. Hiyo ndio siasa ambayo tunahitaji Mbeya mjini. Tulikuwa na mafuriko sisi pale Isyesye 2019, shule ya msingi walifunga siku 3. Tulipowapigia simu waheshimiwa wabunge, huyu Mr. Yoyo huyu wa Mbeya alisema, ndugu zangu, komaeni makamanda, tafuteni mawe muweke. Alikuja mheshimiwa Tulia aliweka karavati 8. Kwa ndugu zangu, mimi niseme tu, maisha ya mwanadamu hayahitaji siasa sana, lakini maisha ya kila siku ndio siasa. Shule zote sasa hizi mmeona zilizochakaa zinafanyiwa ukarabati. Aliyezifanya ziwe magofu ndio huyo anayesema tulimpora ubunge Mbeya mjini. Ni kweli? Ndugu zangu wananchi, niwaombe sana, haya maisha ni hatima yetu sisi wenyewe. Waliokuja kwenye siasa kama mtaji wa maisha yao, ya lazima tuwasugue gaga kama walivyo wao wenyewe. Wakibete, tusifanye ujasiriamali kwenye maisha ya watu, tuachie watu wao na maisha mazuri. Huyu Dr. Tulia tuliyempata amekuwa lulu ya Afrika. Leo nenda Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, wote wamesema huyu ndo anayefaa kuwa rais wa mabunge yote duniani. Tungepeleka hapo Ngozozo, ongeweza? Sasa kama mtu aisha form 4 tu tunawapeleka wapi ndugu zangu? Hebu tumwache Tulia Mbeya mjini afanye kazi. Niwaombe sana vijana wenzangu, siasa ambayo tunapaswa kuifanya ni siasa inayobadilisha maisha yetu. Leo takwimu zinaonyesha zaidi ya vijana kwa mwaka 8,000 wanasaidiwa na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kubusti maisha yao. Huko nyuma mmetakuwa mashahidi nyie, Tulia bunge likiisha tunamwona hapo jimboni, si ndio hivyo? Lakini huko nyuma wenzetu bunge likiisha tunaona hapo stejini wanarapu ndugu zangu, tunaona hapo Marekani wana perform stejini ndugu zangu. Ndio maisha tuliyowatuma. Cha ajabu zaidi, juzi nilikuwa naongea na mwanachadema mmoja, ananiambia mdogo wangu, mbona Sugu alikuwa kila akisimama bungeni anasema tembo wanauawa, tembo wanauawa. Mbeya tuna mbuga? Jamani, tuna mbuga hapa mjini? Mjini tunahitaji maji, si ndio hivyo? Tunahitaji shule, si ndio hivyo? Vituo vya afya, si ndio hivyo? Madaraja, si ndio hivyo? Barabara za viwango ndugu zangu. Barabara 4. Huyu Sugu kakata umeme.
Kata umeme huyo. Yatosha mdogo wangu.
Kwa ndugu zangu wana Mwakibete, niwaombe sana. Niwaombe sana ndugu zangu sana. Haya maisha ya siasa yanahitaji akili sana. Watu wasifanye kama vile nyie ndio vyanzo vya mapato yao. Wabadilishe hali halisia ya maisha yenu ndugu zangu.
Tulia huyu huyu sasa hivi amekuja na programu inaitwa Tulia Trust mtaani kwetu. Wazee wote ambao wanaishi kwenye nyumba chakavu, Dr. Tulia anakwenda kuwatengenezea. Nadhani wote wameshaona, si ndio hivyo? Haya mambo tulikuwa tunasikia mitaa ya huko nje, lakini leo yanafanyika kwenye jimbo la Mbeya mjini. Kwa sababu gani? Tumempata mtu mwenye utu na watu.
Ndio.
Kwa niwaombe sana wana Mbeya, niwaombe sana wana Mwakibete. Huyu Sugu juzi nimemsikia anaongea Igawilo pale, sema niliporwa ubunge. Hivi kula hatukupiga? Yale niwaombe wale machawa wake wapo hapa. Haya ni maamuzi magumu ya wanambeya. Hakuporwa mtu ubunge, ni maamuzi magumu ya wanambeya. Tutapita mtaa kwa mtaa, tutapita kata kwa kata kuhakikisha Mbeya mjini inabaki kuwa salama. Tutahakikisha Mbeya mjini inaendelea kutulia kama lilivyo jina la mbunge wetu Dr. Tulia. Ndugu zangu, mimi niwaombe sana vijana, tuache miemko kwenye siasa.
No.
Unapokuwa unaamua, kumbuka unacheza na maisha yako wewe mwenyewe.
No.
Sasa tusifanyie watu wengine mtaji wakajenga hoteli zingine timu yangu. Sawa? Niwaombe sana vijana wenzangu, wazee wangu, wale ambao mna itikadi za kisiasa, msiokuwa na itikadi za kisiasa, tuhakikishe muhimili huu ambao tunao Mbeya mjini tunaulinda. Dr. Tulia ni mpenda watu, ndio maana ana plani nyingi sana. Huwezi ukawa mbunge hauna maono. Huwezi ukawa mbunge sio mbunifu. Tunahitaji wabunge wabunifu, wabunge wenye maono, wabunge wenye uchungu na watu ambao wanaongoza. Ndugu zangu, kwa mimi naamini, nimependa sana staili ya Diwani wa Sinde. Hawa lazima tuwazabue afu wapotee moja kwa moja
kabisa.
Naomba ile staili turudie, 1 2 3 cha cha. Na kofi lenyewe lazima pigwa la kisogoni ili anguke vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana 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 sana, tuendelee kujikita kwenye hoja na ajenda za kimaendeleo. Wao wakija wasimshambulie mbunge, na sisi vijana tumeshamwambia mheshimiwa mbunge kazi yake sio kuwaombea watu nini amefanya. Vijana tupo tayari kumsemea kwa yale yote ambayo ametendea Mbeya mjini. Ndugu zangu, wanasema mengi ni chumvi, machache ni sukari. Niishie hapa nisije nikaharibu ladha ya utamu huu wa maendeleo ya Mbeya mjini. CCM